Naam, waligani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba Tanasha Donna Oketch amesema kwamba kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika hivi: a step closer each day, a step closer each day. Sasa bwana, mimi nailinki pamoja na tukio zima la mwezi huu mtukufu Ramadhani, ambapo unaambiwa kwamba kwa namna moja ama nyingine ni kwamba Diamond amechaguliwa mke. Sasa unaambiwa kwamba anakaribia. Yani katika maana hii ni neno kwamba step closer each day, kwamba kila hatua anayoipiga kila siku anakaribia yale mafanikio yake. Na unatizama kabisa kwamba tunaona jinsi ambavyo amevaa mavazi mekundu, amevaa na gauni, amevaa gauni jekundu, pembezoni kukiwa na maua, na hii inaashiria kabisa kwamba kuna jambo ambalo kwa namna moja ama nyingine ni kwamba Tanasha Donna Oketch yupo closer each day kuolewa na Diamond. Yani yuko each closer, au sio? Yuko closer each day, au sio? Kuolewa na Simba, kwa sababu tunaambiwa kwamba Zuchu kwa namna moja ama nyingine familia imemkataa ya Diamond, akiwemo Mama Dangote. Unaambiwa kwamba kwa namna moja ama nyingine ni kwamba Mama Dangote ameingilia kati sakata zima kati ya Diamond pamoja na Zuchu, na amekataa kata kata na kusema kwamba hawezi kukubaliana na jambo hilo hata kidogo. Kwa namna moja ama nyingine anaona kabisa kwamba ni jambo ambalo haliwezekani hata kidogo. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine ni kwamba Tanasha ndio kama anajiandaa, au sio? Na kwa jinsi unavyoona mavazi aliyovaa, au sio, ametulia kabisa, mtoto wa watu hana makubwa. Tunaona jinsi ambavyo mambo yanazidi kuwa mazuri, na kwa jinsi ambavyo mambo yanazidi kwenda ni kwamba Tanasha anajiandaa kwa namna moja ama nyingine. Inaonyesha kabisa kwamba ni jinsi ambavyo anajiandaa kama ni mke basi anajiandaa, kwa sababu ukiangalia vizuri ni kwamba ana kanuni ya kujisomea vitabu vya dini, na kama unavyojua kabisa kwamba origin yake sio Muislamu, origin yake ni Mkristo, au sio? Lazima ukweli uzungumzwe. Na kwa kuwa alibadilisha dini akiwa ndani ya mahusiano na Diamond Platnumz, basi yeye ndiye anachagua, yani ndio anayechukuliwa kama ndio mtu ambaye kwa namna moja ama nyingine amekuja kushikilia, au sio, usukani, ambao kwa namna moja ama nyingine Mama Dangote tayari inasemekana kwamba Diamond ameshampa warning, amempa warning kweli kweli, na ameambiwa kabisa kwamba asifanye chochote kile kibaya, au sio, au labda asifikirie chochote kile, lakini ndoto za kumuoa Zuchu unaambiwa kwamba ni kama zimezimika kama mshumaa. Zimezimika kama mshumaa, na unaambiwa kabisa kwamba Zuchu atabaki kuwa kama msanii, lakini pia familia kama familia unaambiwa kabisa kwamba na familia kama familia imekataa hilo, kwa sababu inaonekana kabisa kwamba itakuwa haijielewi. Unajua maisha yanazidi kusonga mbele, na kama mambo yenyewe ndio yanaenda kama hivi kwamba mtu anakula kifaranga chake, ni kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine inaonekana kabisa kwamba ni jinsi ambavyo itakuwa imewafedhehesha sana, au sio? Na kwa jinsi ambavyo mambo yanazidi kwenda, unaambiwa kwamba Mama Dangote amekuwa mkali kwa namna moja ama nyingine kuweza kuhakikisha kabisa kwamba mwanae Diamond Platnumz anapata au sio, anapata mwanamke ambaye mwenye sifa zote za kuwa wife material, au sio? Na kwa jinsi ambavyo mambo yanazidi kwenda ni kwamba Mama Dangote ameamua sasa kutoa baraka zote kwa Tanasha, wala sio Zuchu. Na jinsi ambavyo mambo yanazidi kwenda ni kwamba hata Naseeb Junior anakuwa na afya njema, lakini pia sio mtu wa mitandao na hana baya lolote, kwa sababu tunaona hata mwezi mtukufu wa Ramadhani, tunaona siku tatu zilizopita alivyomposti Naseeb Junior iliweza kuzua maswali mengi na drama zinaendelea kama kawaida. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba mambo yanazidi kwenda vizuri, ni kama wanamsubiria tu Diamond Platnumz na kwa namna moja ama nyingine tu aseme neno au afanye chochote, na yeye anakomaa tu mwenyewe. Na kizuri zaidi ni kwamba hajademandi hela yoyote kutoka kwa Simba katika kumlea Naseeb Junior. Yeye anapambana kivyake na anaonyesha kabisa kwamba kuwa strong woman, au sio, ni mwanamke ambaye Hayumbishwi na kitu chochote. Changamoto zinazopitia kwake, wala hajawahi kunyanyua simu hata siku moja kuwapigia mwanafamilia yoyote yule. Labda pengine kutakuwepo na jambo ambalo ni very sensitive kidogo, inaonyesha kabisa kwamba yeye Tanasha Donna Oketch wala hataki kujiingiza sana katika masuala ya kuweza kupigia watu simu au labda kumwomba chochote Diamond. Yeye ameonekana kabisa kwamba hahitaji kabisa chochote. Sasa tunaona the way ambavyo watu wamekuja ku comment. Kwa mfano Hamisa Mobetto akaandika you love. Haya, mwingine akaja hapa akasema damn so beautiful. Akasema beauty is just one of the beautiful feature you have. Love you T Tanasha Donna Oketch. Tunaona wengine wameweka hapa emoji za love. Mwingine sema wakaweka love na vitu kama hivyo, wengine wakiwa wanasema kwamba mpendeza. Kwa hiyo ni vazi ambalo ni la heshima, au sio? Ni vazi la heshima, na hii inaonekana kabisa anajiandaa, avaa vazi la heshima, na hakika Mama Dangote anamwona huyu kama ndio mke wa Diamond, kwa sababu vazi alilovaa leo ni vazi ambalo ni la heshima. Ni dakika 37 tu ambapo ameweza kuposti picha hiyo, na kwa namna moja ama nyingine ni kwamba watu wameonekana kupagawa na muonekano wake. Lakini sasa tunajua mwezi huu ni mtukufu wa Ramadhani, au sio bwana? Na kama unavyojua kabisa kwamba kuna zile photoshoot ambazo huaga watu wanapiga wakikaribia siku maalum, siku maridhawa kabisa ya kuweza kuolewa au kuoa, au sio? Na kwa jinsi inavyoonyesha ni kwamba Mama Dangote yeye mwenyewe inaonyesha kabisa kwamba kuna kitu ambacho amekiona kwa Tanasha Donna Oketch, lakini pia ameona kabisa kwamba kuna jambo anaweza kalifanya afu mwisho wa siku akaja kujutia baadaye. Kwa hiyo inabidi awe na strong family, na kwa jinsi ambavyo wanamkubali mwanae hataki haje aanguke hata hatua moja kurudi nyuma. Wametoka mbali, wamefanya vingi, wamepambana kila kona usiku na mchana kuhakikisha kabisa kwamba wanafikia malengo ambayo kwa namna moja ama nyingine wanataka kuyafikia. Sasa asije akatokea mwanamke ambaye atakuja ku drawback, au sio, kuweza kufanya issue za failure vitu fulani fulani, na Diamond kurudi kule alikotoka, kwa sababu ametokea kwenye maisha magumu sana. Kwa ndio maana Mama Dangote anajua siri ya mafanikio ya Diamond Platnumz ni kujituma, na asije akatokea mwanamke akaja akaharibu. Unaambiwa kwamba kosea kuoa, au sio? No, kosea kujenga. Yani unaweza kukosea kujenga, unaweza kukosea kununua gari, lakini usije ukasahau au ukakosea kuoa. Ukikosea kuoa basi unakuwa umefanya mistake ya maisha. Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe.